Swala zima la mikopo ya wanawake na vijana na wenye ulemavu. Hili jambo lilisimama, lilistopishwa na rais wetu kwa sababu maalum, kutokana inawezekana kulikuwa na sitofahamu fulani, kaonekana labda mikopo hii haiwafikii walengwa vizuri. Sasa waliunda, rais alielekeza waziri wa TAMISEMI, TAMISEMI akaunda kamati, imeshakamilisha kazi yake. Kwa hiyo sasa tunajua wanawake na vijana na watu wenye ulemavu wana shauku ya kupata hii mikopo kwa sababu wanateseka na mikopo ambayo inatolewa huku, ambayo inazungumza mikopo ya ujinga uishi, mwendo kasi na kausha damu, inawatesa wanawake. Kwa hiyo tumesema tuje tuwaambie sasa kwamba utaratibu umekamilika. Hivyo nadhani wenzetu wa bunge wataenda kupewa utaratibu huu ambao tayari umeshatoka, kwamba kina mama na wenye ulemavu watakopeshwa sasa kupitia mabenki. Fedha zitatolewa kupitia mabenki. Lakini wanatakiwa kuandaliwa vijana, wanatakiwa kuandaliwa kina mama, kama ni vikundi waandaliwe, wapewe mafunzo ili waweze kujitambua kwamba fedha hizo wakizichukua wanazitumia kwa misingi iliyokusudiwa, ili kusudi waweze kupata faida na hatimaye waweze kurejesha mikopo. Bila hivyo tutawaangamiza tena akina mama hawa kwenye hiyo mikopo, italeta shida.